Nyinyi mnajua pale mbeleni Rais William Ruto alikuwa na naibu mmoja alikuwa anaitwa Rigathi Gachagua. Na huyu Rigathi Gachagua alikuwa ni jamaa mkabila. Akiamka asubuhi anasema kwamba Wasomali ni wachache, hawana shares katika serikali ya Kenya. Ikakuwa kazi yake ni kupiganisha makabila ya Kenya. Ndio mimi nikaleta mswada katika bunge, tukasema kwamba ni kinyume na katiba ya Kenya, ni kinyume na sheria za nchi ya Kenya mtu kuwa naibu wa rais na kazi yake ni kudhalilisha na kutenganisha na kuhubiri ukabila. Huyo jamaa alikuwa anachukia jamii ya Wasomali, anasema kwamba nyinyi watu ya North Eastern, kaunti ya Mandera, kaunti ya Wajir, kaunti ya Garissa, hati hamfai kupata barabara za lami, hati hamfai kupata soko za kisasa. Hata anasema vijana wenu hawafai kuandikwa kwa kazi. Tuo tukamuondoa, ndio Kenya yote iweze kupata matunda ya serikali ya Kenya.